Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Bwana, washukiwa watatu wamekamatwa kuhusiana na kifo cha Purity Wangechi Karinga ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenya Institute of Mass Communication. Mshukiwa mkuu ambaye ni John Wanyoike Kibungi aka DJ Flex, kijana mwenye umri wa miaka 24 peke yake pamoja na marafiki zake wawili. DJ Flex alitolewa alipokuwa amejificha maeneo ya Kiringiti mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022 alipokuwa anajipanga kutoroka. Marafiki zake wawili aliokamatwa nao ambao ni Kanaya Kamau na Brendan Mushiri ndio waliomsaidia DJ Flex kumuua Purity Wangechi Karinga na kuutupa mwili wake. Mwili wa Wangechi ulipatikana asubuhi ya tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2022 kando ya barabara huko Biriria, Kiambu County. Mwili wa msichana huyo ulikuwa na alama za visu na kunyongwa. Ila inasemekana DJ Flex na Wangechi walikuwa wapenzi hadi pale Wangechi alipogundua ya kwamba DJ Flex ni jambazi. Wangechi alijaribu kuongea naye kuhusu swala hilo angalau aone kama atabadilika, ila bidii za Wangechi ziliambulia patupu, swala lililopelekea wawili hao kukosana. Kulingana na marafiki wa Wangechi, wanasema Wangechi aliweka hata baadhi ya vitu vyake vya thamani kwa DJ Flex, manake yeye aliishi katika mabweni ya shule ama hostels. Ingawa Ijumaa hiyo Wangechi alienda kuchukua vitu vyake kwa DJ Flex kabla mambo yaharibike. Na wakati wa kipindi cha kukamatwa kwa DJ Flex, polisi walipata kisu cha kukatia mboga ambacho kinaaminika ndicho kilichotumika wakati wa mauaji hayo. Watatu hao ambao ni Kanaya Kamau, Brendan Mushiri na John Wanyoike Kibungi aka DJ Flex wako katika mikono ya polisi sasa hivi wakisubiri kufikishwa mahakamani. Pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa Purity Wangechi Karinga, huku tukiamini serikali itafanya kila wawezalo kuhakikisha familia yake inapata haki. Na kama una maoni au mapendekezo, basi hakikisha mtazamaji wangu umeniachia hapo chini kwenye comment section. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka aka Rish Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.